Mgombeaji urais kwa tiketi ya Azimio One Kenya Bwana Raila Odinga sasa anasema ana imani mahakama ya juu itathibitisha upande wake ulishinda uchaguzi wa Agosti 9, akishikilia ataheshimu maamuzi ya mahakama. Kulingana na Raila, mawakili wa Azimio wamejipanga kisawasawa kuonesha Wakenya yaliyojiri katika shughuli za kuhesabu kura, akiwashtumu makamishna wa IEBC kwa mpasuko unaojitokeza kwa sasa, akisisitiza anachokitaja kama ni ukweli wa mambo yaliyojiri. Kennedy Muriithi sasa anatueleza kwa kina.
Raila Odinga leo hii alirejea katika himaya yake ya Kibra ambako alijumuika na waumini wa AIC katika misa ya leo. Raila aliandamana na baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa Azimio One Kenya. Hapa makasisi wakimwombea Raila na kikosi chake, haswa kwa shughuli iliyo mbele yao ya mahakama ya kilele ambako Raila anatarajia atapata nafuu kuhusu uchaguzi wa Agosti 9.
Tunaomba mahakama ifanye haki ili haki ijulikane. Mimi Raila Odinga siogopi. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa. Kama nilishinda nitasema nimeshindwa na nitarudi nyumbani. Lakini ukweli uko wapi? Mimi nina hakika sijashindwa kwa sababu jamaa, and therefore I will stand firm. I will not be shaken. And the voice of the people of Kenya as expressed on the 9th of August must be respected.
Kwa mujibu wa Raila, taifa kwa wakati huu linajipata katika njia panda kutokana na mpasuko ulioikumba tume ya IEBC.
Mr. Chebukati, just thumping the other side with his two other commissioners, and then the other four commissioners this other side. It's a shame. Shame to democracy. Shame to the world. These are things that we don't want to see. There's what is called civilian coup. These people are trying to stage a civilian coup. They're trying to subvert the will of the people of Kenya, and Kenyans will not allow it.
We don't want to be pushed by foreigners. Our foreign friends, whom we have welcomed into this country, must also respect us. Let them give us space to do our things in the manner we know it best.
Jumamosi, makamishna wa IEBC waliwasilisha taarifa ya viapo wakianikana.
Sasa Wakenya wanaweza kujiuliza, watatu wale ni wanasema ukweli au wanne wale wanasema ukweli? Ukweli iko wapi? Where is the truth? Between the two groups of the commissioners, somewhere there's a truth. What I'm asking for as Raila Amolo Odinga is to be told the truth. And this is not just because of the elections of 2022. It's for posterity. We don't want to go into an election and see the kind of charade that we're seeing today.
Aidha, Raila amemtaka Chebukati kuweka wazi madai kuwa alitafutwa na hongo.
Kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anaweza kusema ati alikuwa anataka kuhongwa. Nani alikuwa anataka kuhonga yeye? Na ni pesa ngapi? Na mbona yeye hakusema ati alikuwa anataka kuhongwa? Alisema yeye anataka si kupigwa. Sasa anasema ati yo unataka kunihonga mimi. Pesa ngapi? Wewe mwenyewe umeshindwa kufanya kazi yako, unajitoka pale, unaanza kujigamba ati wewe ulijua. Nani alijua?
Uamuzi unastahili kutolewa tarehe 5 Septemba. Kennedy Mureithi, NTV.